Mambo vipi mwanafamilia wa 2GS Online, na kwa tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na mwanadada NANDY akiwa zake huko Nairobi, Kenya. Bado anaendelea kuonyesha anakula bata kule, ameenda kule kikazi, lakini pia anaenjoy kweli kweli maisha. Ana vibe kama lote, mambo ni moto kweli kweli. Anafanya mashows, anafanya nini, mambo ni mengi huko Kenya anafanya mwanadada huyu NANDY. Sasa NANDY bana, kama kawaida ameweza kuposti video kwenye page yake ya Instagram. Lakini hapa kuna shabiki mmoja ambaye alijileta hapa akamchafua kweli kweli huyu dada. Alimchafua kweli kweli, alimchafua. Baada ya NANDY kuonekana kwenye video yake kavaa mkanda. Kwenye video amevaa mkanda ule mkanda ambao madada wanakuwa wanafunga ili kuweza kukata tumbo, tumbo la uzazi, kuweza kuondoa tumbo la uzazi, kwa sababu wanawake wengi wakishajifungua kidogo matumbo huwa yanabadilika, yanakuwa na shape, yanaongezeka yani ukubwa. Sasa kuna ambao wanavaa mikanda, kuna wengine pia wanafanya mazoezi ili waweze kukata tumbo hilo. Sasa NANDY bana, kwenye hii video ambayo ameweza kupost kwenye page yake ya Instagram, kuna imeonekana akiwa amevaa mkanda, mkanda unaonekana upo kwa ndani, japokuwa amevaa kwa nguo kwa juu, lakini mkanda unaonekana kwamba okay, huu hapo ni mkanda, hivyo amebana tumbo ili aweze kuonekana kidogo yuko fresh. Si unajua mambo ya uzazi. Akaja ameposti video, mtu angalie kwanza video hapo tuone pia aliandika nini na huyu shabiki alikuja akajibu nini. Kama tuko kuangalia video hapa akaja kusema kwamba it's all about vibing, alafu emoji ya champagne manini, maisha yanaendelea kama kawaida. Huyu hapa anajiita Miss N akasema kwamba ndo shida ya kuvaa mkanda juu ya tumbo, lazima ukuzalilishe. Yani hiyo ndo shida ya kuvaa mkanda juu ya tumbo, lazima ukuzalilishe. Kwa hiyo NANDY hapo yeye anaonekana, huyu dada anamuona kama vile NANDY kazalilika kwa jinsi alivyo huo mkanda alivyoweka, umemzalilisha. NANDY akaja akamjibu kumwambia kwamba kwa hiyo nilitakiwa kuvaa juu ya nguo. Videmu vyenye wivu bwana, mwenzio anavaa mkanda na unakaa vaa na wewe kwenye pipa lako hilo, fanya masha. Anasema kwamba vaa na wewe kwenye hilo pipa lako, fanya mashala. Acheni wivu jamani, tafuteni hela, tafuteni pesa, acheni wivu. Unasema kwamba achana nao NANDY, ni wajinga, hawana pesa, wanakuongelea wewe wakati umemzidi kila kitu. Unasema kwamba umenichekesha kweli kweli, nikajua nimeona mwenyewe, alafu hataki kuambia ukweli. Ameharibikia. Lazima tumwambie ukweli, mkanda hujakupendeza NANDY, utake usitake, ukweli ndio huo. Wasema shida ya TZ mara zote tunapenda kucomment vibaya vibaya tu, mara umependeza, umefanya nini. Kwa hiyo ameambiwa haja, wanapenda shida za WTZ wanapenda kukomentiwa vizuri vizuri, mara cute, umependeza, uko vizuri, nguo nzuri, lakini akiambiwa ukweli anakasirika. Inabidi mkubali sometime kwamba hapa nimekosolewa, inaonekana sijapendeza kweli. Kwa hiyo NANDY, acha makasiriko, ukubali kukosolewa jamani, ukubali. Wasema acha kujibizana na mashabiki zako wewe NANDY, utake usitake, kukosolewa kupo tu, kusifiwa pia kupo. Ni bora ukae kimya, au hujui ushabiki ni bosi wako. Hemu acha basi mdomo mdomo NANDY. Kwa hiyo hapa anamwambia kwamba NANDY acha, kubali kukosolewa. Wasema kwamba habari, tembelea tovuti yetu. Okay, wasema kwamba afa mchezo nini? Wasema haswa dia umeongea ukweli kabisa. Tatizo wa Tanzania wanapenda kusifiwa tu, wakikosolewa wanawaona mashabiki zao ni wabaya.
Wasema NANDY wewe kubali, kubali imechanwa ukweli bwana. Alafu kuanzia uolewe umekuwa na maneno ya shomo kweli kweli. Unajikuta siku hizi unajiona wewe ni mjuaji sana. Wasema jamani, sasa hapo mkanda una shida gani? Mbona akapendeza tu jamani? Hem, tuacheni makasiriko. Wasema kwamba waache jamani, wasikuchoshe. Wasema kwamba una raha wewe, vana wewe kama utapendeza. Wasema kwamba msimwandame hivyo jamani, msanii wenu ni vibaya, sio vizuri, atajisikia vibaya. Wasema NANDY mimi nakupenda, alafu unanifurahisha kujibu, najikuta nacheka tu sana, nakupenda sana wewe dada. Wasema kwamba du, yani ubongo sie tena, akapendeza sana tu, ila wivu ndio umetujaa sisi wanawake. Wasema kwamba NANDY wakuache kabisa na Ndela wangu, wivu na wasumbua hawa. Wasema kwani umeulizwa wivu, kwani umeulizwa wivu, Kwani umeulizwa wivu tu, lione jinsi lilivyo. Kwamba NANDY wewe vaa zako mkanda bwana. Wengine tunakukubali hata usipovaa, unatokelezea, unakuwa vizuri. Wasema kwamba sasa wewe ulitaka afanye surgery, mseme amefanya surgery, ameliacha tumbo hapo linaning'inia, mmemsema pia tumbo lake linaning'inia, angeliacha linaning'inia mngesema linaning'inia. Amevaa mkanda tena bado mnamsema tu kavaa mkanda. Sasa jamani, mnataka nini? Mbona Watanzania mna mambo ya ajabu? Wasema kwamba NANDY jamani, kwani mbona sija comment kwa ubaya halafu nimechambwa hivi? Wasema kwamba vaa na wewe tuone, isiwe kuongea ni rahisi ila ngumu kufika hapo walipo mwanamke mwenzio. Wasema kwamba wasanii wa Bongo ni mkiambiwa ukweli mnachukia, sijui shida ni nini. Huyu akaja sema kwamba sioni shida ya yeye kuvaa mkanda, akatoka kujifungua, anatengeneza mwili wake. Hebu tuwe na tuna comment facts guys. Mwingine ni mwanamke na anamsema mwanamke mwenzie, utazani hajielewi jamani. Sipendi kwa kweli, mimi sipendi kabisa. Wasi kwamba analijiita superwoman kabisa. Wasi kwamba ndio maana wanasema adui wa mwanamke ni mwanamke, mwanamke mwenzie. Wasi kwamba kwani lazima kuvaa mkanda anyway, ila umependeza jamani. Kwani lazima kuvaa mkanda ila umependeza. Naenda kumwambia kwamba achana na watu wenye njaa bwana, mkanda unavaliwa popote. Kuna mtu ana mkanda wake, kila mtu ana mkanda wake. Wasi kwamba waambie NANDY African Princess, ila wanao comment negative comments Mungu anawaona. Kwa hiyo endelea kujifungia tu mkanda dada yangu, mimi nakupenda hivyo hivyo. Unasema kwamba wow nice, nimependa. Unasema mkanda umeokotwa shoga. Unasema mkanda wa tumbo umejichola na Ndela. NANDY akasema kwamba kawaida sana. Unasema kwamba kabisa, yani mkanda anaonekana yuko vibaya, alafu akiambiwa anakasirika. Unasema kwamba iko wapi unaochola jamani, mbona hata uonekani? Unasema kwamba hilo tumbo linatisha, mtoto akishafikisha miezi 6 mwaka uliojifungua. Nilikuwa na mawazo kila mtu tumbo tumbo, nikajua tupo. Nasema msanii wangu nayempenda siku zote ni NANDY. Wasema kwamba wanawake watakuja na comment zao za negative kids mkanda, wakati wao hawana hata hela ya huo mkanda. Wanasema kwamba kubali kuambiwa ukweli, muone ulivyojibana kama kiuno kimeagana na kifua. Kwamba kubali kuambiwa ukweli. NANDY tumbo utajiua, ushaanza jiachia huu jamani, hayo mambo mwachie Zari, nyie kaeni na mifuko yenu. Wanasema kwamba nani anataka siri za kuondoa pimples? Kwa NANDY anamwambia kwamba akae na tumbo lake hivyo hivyo, sio lazima na yeye alipunguze. Wanasema hebu mwacheni NANDY, kapendeza sana jamani, roho zenu mbaya kama sura zenu, tafuteni hela, mwacheni, acheni wivu, subamiti nyie, wajinga wakubwa, wivu wivu tumewajaa wajinga. Endeleeni kupambana na maisha yenu, acheni wivu na makasiriko yasiyokuwa na maana. NANDY kapendeza, hata mkiongea vipi kapendeza. Kapendeza kwelikweli, akiwa zake huko Kenya. Mambo ni mazuri kwa upande wake. Bwana, hizo zilikuwa ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini sasa nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe, kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye, endapo Mola akijali. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Tukutane baadaye kwa info zaidi.